Wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Farao, yaani Firauni. Kwamba kuna mambo mengi sana na ya kutisha ambayo huwa yanajitokeza katika pande mbali mbali za dunia. Mengi tunasimuliwa, baadhi tunashuhudia, na mengine yanabaki kuwa siri nzito ambazo hata ukisimuliwa kuthibitisha inakuwa vigumu sana. Jambo ushirikina limekuwa si geni sana, lakini huwa ni geni kila tukio linapojitokeza. Ushirikina ni kitu cha kawaida na kinachojulikana na kila mmoja, lakini matukio ya kishirikina ndiyo yanayokuja kuleta utofauti wa jambo hilo. Kila mtu anaweza akafanya kwa namna yake ya tofauti, lakini kwa namna moja ama nyingine ushirikina si kitu cha kubeza, si kitu cha kupuuza. Hakika duniani kipo. Jambo na taharuki kubwa limejitokeza Marekani mara baada ya chumba ya nyumba aliyofikia Harmonize huko Marekani kukutwa joka la kutisha la ajabu ambalo limezua gumzo kubwa sana nchini Marekani. Ni joka ambalo limewashtua wengi, ambalo maswali mengi yakazuka, huku wengine wakisema tumetoka nalo Bongo. Nini ukweli wa joka hilo? Nini kilikuwepo ndani ya chumba hicho? Ungana nami kwenye hii video fupi nikikujuza jambo ambalo limetokea Marekani, ambako ndiko Harmonize ameenda kufanya tour yake ambayo atakaa huko kwa miezi miwili. Lakini pia usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia kwa ajili ya kuturn on notifications. Na ukiulizwa basi bonyeza sehemu iliyoandikwa all notifications. Hapo utakuwa mjanja wa kwanza kupata kila video yetu pindi tu na punde tunapoipandisha hewani. Hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa sana ya maendeleo na ukuaji wa muziki wa Bongo Flava. Jambo hili limetufanya kupepea na kwenda mbali sana kimuziki. Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao saizi kwa namna moja ama nyingine wamekuwa na nafasi kubwa sana ya kuzungumziwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni kitu ambacho kimepelekea mpaka sasa anaenda kufanya show Marekani na sehemu ambako anatarajia kukaa zaidi ya miezi miwili. Awali alipost katika ukurasa wake wa Instagram ambako aliandika katika Insta story kwamba tayari anatakiwa kwenda Marekani, ataperform maeneo tofauti tofauti kama Los Angeles, maeneo kama ya Carolina, maeneo kama ya New York, lakini bado ataenda mpaka Canada na maeneo mengi ambayo alishapangiwa ama alitarajia kuperform. Ruti yake Marekani itamchukua si chini ya miezi miwili, lakini pia bado atakuja kumaliza show yake ndani ya Afrika, Sierra Leone. Kwa mfano, kwa haraka haraka hapa kwa upande wa Marekani ataperform kuanzia tarehe 4 mwezi wa 9 ambao ni leo, atakuwa na show huko Ohio, lakini bado tarehe 5 siku inayofuatia Jumapili atakuwa Houston, lakini bado atakuwa Phoenix maeneo ya tarehe ya 18 Septemba, lakini tarehe 23 mpaka 25 atakuwa Las Vegas. New York atakuwepo tarehe 10 Oktoba, ambapo pia tarehe 8 Oktoba hiyo hiyo atakuwa nchini Canada. Bado tarehe 9 Oktoba atarudi Marekani katika mji wa Los Angeles, ambapo tarehe 16 ataenda eneo kwenye kamji kanaitwa Salt Lake City, ambako ndiko pia atafanya show yake nyingine. Bado tarehe 22 ya mwezi wa 10 atakuwa Atlanta, lakini tarehe 23 ya mwezi Oktoba atakuwa New York. Hiyo itakuwa ni show yake ya mwisho kwa hapo Marekani, wakati tarehe 23 akiwa huko New York ndio itakuwa show kubwa ambayo yeye anaitarajia kwamba inaweza ikawa kubwa zaidi katika historia ya muziki wake. Lakini bado akitoka hapo ataenda Marekani, I mean ataenda Ulaya ambako ataperform katika nchi mbili ya Denmark, maeneo ya Copenhagen pamoja na nchi ya Sweden. Na baada ya hapo mwezi wa kwanza tarehe 8 Januari atakuwa Sierra Leone. Hii tayari atakuwa amesharejea nyumbani Afrika. Sasa gumzo limezuka zaidi baada ya yeye kutua Marekani. Kwanza kabisa Harmonize hakuwa tayari kuondoka Bongo. Gumzo linaanzia hapo, maana Baada ya kupost katika Insta story yake alionyesha, aliweka vi-emoji vya kulia kwamba haamini kama anaenda kustay out of Tanzania for almost 2 months, yani kwa karibia miezi miwili anakuwa nje ya Tanzania. Ni jambo ambalo kwake lilikuwa ni changamoto na hakulitarajia kwamba lingeenda kufanyika hivi karibuni. Sasa ukiachana na hilo, pia wengi walitarajia angeenda na show akiwa peke yake, lakini safari hii amejitahidi kumbeba na Ibra ambaye ni mdogo wake kikazi, kamlea na anamwendeleza kimuziki. Of course Ibra ni mtu ambaye anafanya vizuri zaidi na ngoma yake mpya hii ambayo naye aliingia kwenye orodha ya rekodi ya kufikisha viewers milioni 1 chini ya masaa 24. Hii ikiwa na maana kwamba alifanikiwa kufikisha watazamaji milioni 1 kabla ya siku kuisha. Ukiangalia hii ni achievement kubwa sana ambayo ilifanywa na Diamond Platnumz, lakini pia Ali Kiba na Harmonize akaja kuvunja rekodi zaidi katika video yake ya Teacher ambayo ilishuka ilipata viewers milioni 2 kabla ya masaa 24. Hapa ndipo ambapo watu wanakuja kuzungumza mambo mengi sana kwamba viewers wanakuwa ni wa kutengenezwa, so viewers halisi, so halali, lakini pia na mambo mengine kama hayo. Changamoto imekuwa kubwa sana kwa upande wa viewers nchini Tanzania, jambo ambalo linaleta changamoto kubwa katika ukuaji na utanukaji wa muziki wetu. Mfano mzuri ni wasanii wenzetu wa Nigeria. Wao wanashindana kufanya show kubwa. Kwa mfano sasa Wizkid kaandika historia nyingine kubwa zaidi nchini Ulaya mara baada ya kujaza na kuuza tiketi zote kabla ya muda, ikalazimika kuongeza siku nyingine ya tatu ambayo itamfanya perform kulingana na uhitaji wa watu. Mtu kujaza arena sio jambo dogo. Burna Boy juzi kati naye huko huko na alijaza na kufanya show moja kubwa sana. So Watanzania sisi wasanii wetu wengi wanashindana viewers YouTube, lakini huenda ndiko kunakowalipa zaidi kuliko hata show ambazo walitakiwa kuzifanya. Lakini jambo ambalo tunatakiwa kujifunza ni namna ya kukuza muziki wetu, hasa kwa upande wa kuuza. So far so good. Harmonize alitua salama nchini Marekani, na katika nyumba iliyofikia inasemekana kulikuwa na sanamu ya nyoka ambaye ni mkubwa zaidi. Sasa picha zilizoenea zikimuonyesha nyoka huyo, wengi wakahisi ni ushirikina. Basi Harmonize katoka na ushirikina nyumbani, kaenda kusababisha kuonekana nyoka ndani ya chumba hicho, lakini utafiti unaonyesha kwamba hapana, lile ni pambo ambalo liko ndani ya nyumba hiyo. Ni nyoka mkubwa aina ya cobra fulani hivi ambaye amewekwa katika hiyo nyumba kama mapambo, sehemu ya mapambo ya nyumba. Unajua watu wanapojenga majumba makubwa kunakuwa na picha na mapambo mbalimbali. Sasa huyo nyoka pia alikuwa amesimama kama sehemu ya mapambo. Mpaka sasa hivi tunatakiwa kumpongeza Harmonize kafika salama, lakini pia tuendelee kumwombea atuwakilishe vema huko, kwa sababu ni Mtanzania ambaye anaenda kufanya show nje. Acha comment yako pamoja na kusubscribe, usisahau katika YouTube channel yetu, ila kushare, kulike pia ni jambo muhimu zaidi. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana katika video nyingine, nikutakie ufuatiliaji na wanachama wema wa Hatua TV, lakini huku ukikumbuka kwamba sisi Hatua TV, we are with you everywhere.